Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'wananga na taarifa kwamba takriban wanariadha 300 watashiriki kwenye makala ya kwanza ya msimu huu ya mbio za uwanjani za shirikisho la riadha humo nchini Ijumaa na Jumamosi hii. Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho la riadha tawi la Nairobi, Barnaba Korir, mbio hizo ni huru kwa wanariadha wote ambapo zitatumiwa kuandaa kwa mashindano ya mbio za ndani ya dunia ambayo yameratibiwa kuandaliwa tarehe 18 hadi 20 mwezi ujao.
This is an opportune moment for all the athletes to test themselves and see how far they have come, especially during the corona period. Most of them have been training and they have not even tested the kind of shape. We are at the last stages of preparation. In fact, now the meeting is ongoing with the executive members of Athletics Kenya Nairobi region, preparation for the event. It was scheduled for one day meet, but then we realized that it is important for them to have at least 2 days so that those athletes who run a long distance can have a chance to compete in the final. So we have done that. We are also inviting the field events athletes and the sprints and of course the relays so that they can start testing themselves.